Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake, wana wenu. Kwa hivyo in that very season God anataka kila mmoja aweze kuwa na divine blessing, divine voice. Anataka aweze kuwa na divine guidance, watu waweze kuongozwa na Mungu, waweze kuongozwa katika sauti ambayo isiyo na uongo, sauti iliyo na uhakika, sauti ambayo inawatakia mema. Ndio maana ukisikia Mungu atamimina roho wake ili hawa watu waweze sasa kusikiliza mashauri ya Roho, waweze kuongozwa na Roho, wajipate katika maeneo ambayo ni kwa sababu ya msukumo wa Roho. Na huyu Roho atakuja kwa njia za kipekee sana. Njia zingine ambazo atakuja kwazo ni wakati ambapo, kwa sababu anajua watu huwa wako so busy mpaka wanashindwa kumsikiliza, ana time mazingira ambayo hauna shughuli nyingi, umeenda kupumzika, because people dream at night, ama wakati ambapo wana rest. Hata kama ni mchana unaweza ota, lakini wakati umeamua kutulia chini na kwamba umesema nimechoka, wacha nitulie. Sasa immediately umechoka, Mungu bado anataka kuanza safari na wewe ya kuweza kukusaidia. Hii ni ishara kwamba unaweza fanya mambo na ukasikia kuchoka, lakini unapoenda kupumzika, Mungu anataka bado kuongea na wewe, kukuambia kile unafanya. Je, ule uchovu unaopata uko na faida, ama huenda ikawa kuna vitu ambazo unapaswa kuweza kufunuliwa ili hata unapoamka usiendelee na struggles ambazo umekuwa nazo siku zote. Kuna watu hata wakiamka asubuhi au wakilala usiku hawajui ya kwamba Mungu ako involved sana na maisha yao, ya kwamba wakati wanaenda kulala, baada ya wakati wanaenda kupumzika, Mungu pia ako na roho anataka kuwapangia, maana hiyo siku imeisha, huenda ikawa imekuwa na changamoto zake, imekuwa umechengwa chengwa katika njia, imekuwa labda umeunganishwa na maeneo yasiyo ya baraka vizuri, ama maeneo ambayo yaliyo na utata. Sasa usiku utaanza kuona anaanza kutaka kusharpen maisha yako kupitia kwa usemaji wake wa Roho Mtakatifu kwa ndoto, na wakati anapoongea ukiwa utatilia maanani, utaona hiyo siku inayofuatilia inaweza kuwa na mwongozo tofauti na ikawa na maneno tofauti zaidi ya jana, kwa sababu ulisikiliza kupitia kwa Roho Mtakatifu. Ulipoenda kupumzika, Mungu alisema sitakuacha kesho yako iwe mbaya kama vile nimeona ulikuwa leo umespend, na kwa sababu hiyo nataka nikushauri. Kwa hivyo Holy Spirit anapokuja, anakuja na mashauri, anakuja na mwongozo na mwelekeo. Kwa hivyo ndoto zetu ni muhimu sana tuweze kujua wakati tunaenda kupumzika ni masaa nini inapopumzika, pia tumpatie Mungu nafasi ya kuweza kuzungumza nasi, kutufahamisha undani wa kile ama programs ambazo ziko kimbele. Na wakati tunapotilia maanani, utaanza kuona zile ndoto, ulimwengu wa ndoto utakuwa so alive kwako, hautakuwa na complications, kwa sababu Mungu na yeye wakati anafunua ndoto ako pale pia. Kwa yule ambaye anatazama atake kuelewa, Mungu anafunua zaidi. So anasema watoto wenu. Kwa hivyo hata katika jamaa, watoto katika nyumba wasije wakasumbuka. Anasema ataingia mpaka kwa ndoto za wana, kwa sababu pia hataki waweze kuwa lost. Watakapokuwa wanaamka kwa siku wakifanyia na hii, there is something that is guiding them from the Holy Spirit. Kuna vitu zitakuwa zinaongoza. Kwa hivyo anasema nami nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Watoto wenu wake kwa waume watatabiri. Hii inatudhihirisha kabisa kwamba nyumba ambayo iko occupied by room being ruled by the Holy Spirit, it will not make mistakes. Utapata hata mtoto wa mtu huyo ambao Mungu ameingilia kati, hawezi kuingia. Mtoto huyo anapoenda kuoa hawezi kuingia kwa wrong marriage, anapooleka hawezi kuingia kwa wrong marriage, anapoingia katika kazi fulani hawezi ingia kwa kazi ambayo itakayeweza kumletea majuto, kwa sababu wote hata wale watoto wanakuwa guided by the Holy Spirit. Kuna mvuto. Kumbuka jana nilikwambia wakati tunajiachilia kwa Roho Mtakatifu, miili yetu tutaipata ikiwa imepelekwa mahali, kwa sababu imeuishwa kuweza kuingiana na maisha ambayo yatakayotuletea faida. So sisi tuliofika sasa tunapoelewa na hizi siri, na huenda ikawa hazikutufaidi sana kwa ule wakati, zitatufaidi, maana ni Mungu wa kukomboa kwa wakati huu, na pia zifaidi wale watu wetu ama watoto wetu ambao wako katika umri ambao wanahitaji kuweza kusaidiwa na hiyo. So wakati unapoanza kupeana nafasi hiyo kwa Roho Mtakatifu azidi kusema na watoto wako, ili hata mwanawe anaposikia kuona ndoto akwambie, mama, hebu nikuambie kitu nilikuwa nimeona. Don't ignore that, sababu ukianza kuignore hataanza kuvalue those voices. Na uisikilize kwa makini, kama ni ya kujibiwa kwa wakati huo ujibu, na pili mwambie Mungu anasema nawe, lakini wacha nijaribu kuendelea kutafakari. Yusufu alipoona baba yake hakudharau, alisikiliza na akajaribu kumpatia ufunuo.
Kwa sababu unapompatia ufunuo unampatia nguvu za kujielewa na kuelewa kusimama katika nafasi. Anasema ina maana utatutawala. Kwa hivyo tayari ni trance ameelezwa kile ambacho Mungu anaongea na yeye. So anakuwa katika njia ya uungu kwa sababu the dream ambayo imekuja kwa mwana wa Yakobo imemsaidia hata wakati Yakobo hana nguvu za kumlinda. The vision and the spirit of God ambaye amemtrain kuweza kumlinda, basi itafanya nini? Itaenda na yeye mahali popote atakapoenda, na mafanikio yatakuwa upande wake. So katika hiyo anajaribu kutaka kukuleta katika able, you are able to conquer by trusting in the gifts. Sasa gifts nyingine, dreams of Holy Spirit speaking to you is also a gift, it's a blessing. Kwa hivyo maono, unabii, anasema atatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Kwa hivyo wakati ambapo inapoongea hivi, anasema tena juu ya watu, tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. So mpaka kwa watu wa Mungu. So roho wa Mungu katika nyakati hizo hamimini tu kwa watumishi, bali anamiminwa mpaka kwa watoto wa watu wa Mungu. Wowote wanaoamini Mungu, neno la Mungu halitakuwa adimu na haliko adimu sasa kama wakati wa Samueli, wakati ambapo lilipatikana kwa mtu mmoja na watu wote wanaenda kulikimbilia. Lakini sasa Mungu ameingia kwa manyumba, lakini lazima uweze kuchukua tahadhari. Kitu kikiwa so common, wanadamu wako na tabia ya kukichukulia cha kawaida. Mambo yakiwa yamejaa, matunda yakiwa yamejaa mahali, wanadamu hawayavali. So hata mambo ya Mungu, tunda la Roho, mara nyingi ukiliona, kwa sababu huyu mtu anasema anaota, huyu mtu anafanya nini, watu wanaweza chukulia hizo vitu ni kawaida, wasijua kwamba God is speaking. Na kwa njia hiyo wanaweza kukosa mambo mengi sana, kwa sababu ni ukawaida. Unaweza zoea ndoto zako, hata Mungu akiongea a serious issue, unaamka tu na unaendelea na kazi yako kama kawaida, usijua kwamba kulikuwa na tahadhari ama kulikuwa na mielekeo na miongozo ambayo ungeifuatilia, haungekutana na kile ambacho umekutana nacho kwa sababu ya ile njia ambayo uliendea. Let us make sure that we are alive in spirit. Tuhakikisha kwamba tuko hai katika roho. Katika kitabu cha Second Chronicles 20 kuanzia 14, Biblia inazungumza hivi, inasema: ndipo Hazaeli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matani Mlawi wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katika kusanyiko. Akajiliwa, amesema atamimina Roho. Na sasa hapa wana wa Israeli wako katika utata na mazingira fulani yasiyoeleweka, lakini sasa Roho wa Mungu akamjilia mmoja wao katika kambi, na alipojiliwa akaanza kutabiri akiwa anawaambia ni kweli wako katika matisho ya vita, lakini wakaambiwa msiogope, na akaambiwa hizi vita Mungu ataenda kufanya nini? Kuwapigania. Kwa hivyo wakati ambapo hilo neno limekuja, then they must trust in the gift of God that is working in their midst. Waweze kuamini katika karama ya Mungu inayofanya kazi katikati yao wakati wa matata. Na kulikuwa na mfalme mzuri sana, Yehoshafati alikuwa ni mfalme mzuri sana, tumesikia habari zake kwa kipindi. Ni mtu ambaye alikuwa sana anathamini neno la Mungu, na pia ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuchunguza roho. Ni mfalme ambaye alikuwa very sensitive in matters of the spirit, kiasi kwamba hata manabii wakija wakitabiri mbele yake anaweza kutell kama hao manabii wamesema kitu ya sawa ama si ya sawa. Na ndio maana Ahabu alipomleta wale wa mtoto Ahabu alipomleta yule wale manabii, walivyomaliza kutabiri, aliuliza kwani wako hawa peke yake? Hakutaka kudisgrace yule mfalme kumwambia hawa wamesema uongo, lakini ishara kumwambia kwamba I don't believe in them. Alikuwa na discernment, ni mfalme ambaye alikuwa na kiwango cha juu sana kuweza kutazama na kuelewa. Sasa anasema basi huyo ndio namhitaji. Ni mara mbili akiwa anarekebisha mambo ya manabii akisema nataka huyu, sasa nataka huyu na huyo mlete aje atuzungumzie twende kwake. Alikuwa very powerful in spirit kuweza kudetect spirits ambazo ziko around even of the prophets. So kwa njia hiyo aliposikia huyu mwanamke, huyu mtoto ametabiri, huyu mtu ametabiri katika kusanyiko, alisimama katika mlango wa huo wa 20 mstari wa 20 akawaambia watu wote, kwa sababu ana discern the seasons, akaambia watu wote kwamba waaminini, sikilizeni enyi Israeli na Yuda, waaminini, mwaminini Mungu nanyi mtafanya nini? Mtathibitika, thibitika. Lakini manabii wake mnapoamini mtafanikiwa. Sasa mafanikio yamewekwa kwa the gifts of God that are in us. Also you need to understand how to discern spirits. Hata katika ndoto pia tunazosema, Ama ni shetani anataka kudisrupt my continuous move. Kwa hivyo lazima uweze kuwa na discernment kujua hii ndoto ni ya sawa na hii si ya sawa, inataka kuleta disruption, inataka kuniondoa katika nafasi yangu ama katika mazingira ya kuendelea kufocus katika imani yangu ya sahihi. So nitapoongea asubuhi ya leo na kumaliza, nataka uweze kuelewa insist, wakati huyu mfalme ana insist on these people believing in the gifts of God that are in them, kwa sababu wanapoziamini zile karama zimewekwa pale kwa sababu ya mafanikio yao. Mafanikio yetu yamefichwa kwa karama. Mafanikio yetu yamefichwa kwa gifts of God. Gifts of God are weapons. Gifts of God are the ways ambazo zinatupeleka katika njia ya breakthrough. Kwa hivyo wakati ambapo alipatikana nabii anayeitwa Elisha, wakati ambapo wana wa Israeli wanapangiwa vita, anatoka na gift yake na anasema leo hao watu watakujia na hapa, kesho hao watu watakujia na hapa. Ile gift inaweza kuwashika bila jeshi lingine kuja kupigana na majeshi. Mtu mmoja anawashika na ile gift yake na anawapeleka katikati ya mji mahali mfalme wake yupo. Sasa the ability of the gift, gifts rescue people. God has given us gifts ambazo your gift is greater than the whole army of the world. The gift of Elisha was greater than the whole army of Israel, kiasi kwamba what the army could not detect, hata wale intelligence securities wa Israel ambao walikuwa pale, they could not detect what Elisha could detect, and not only detecting, but also he had the power to capture them. Alikuwa na nguvu ya kuwanasa maadui wote. So gifts are so powerful and mighty. Ukishaanza kuelewa na kuanza kutrust on what God has given you, usikubali mawazo yako yakaanza kuua ule mtizamo wa kile Mungu alichokupatia. Na ndio maana Paulo alikuwa ana insist kwa Timotheo, Timotheo, niko na wewe, lakini kile nakuachia ni hiki, chochea karama yako. Hiyo karama ndiyo itakayofanya mambo ya Mungu hapa duniani yafanye nini? Yadhihirike na nguvu za Mungu zionekane. Mungu as long as ni Mungu hapa duniani anatembea through sisi kupitia kwa vipawa vyake. Sasa karama kama tutaziamini zile tulizopewa na Mungu, the move of God will not be visible on earth, because that the gifts are the power of God in men. The gifts of God are the power of God in men. The gifts of God, the gift of God is the power of God in mankind. So wakati unapoziamini hizo karama, ukitembea mambo yanatendeka na watu wanasema hapa, huyu mtu hakika yuko na Mungu. So believe in what God has given you and walk with it boldly without fear and you will overcome. Mungu abariki. Naomba kwa sababu ya muda uinamishe uso na mwambie Mungu asubuhi ya leo asante.